Ningependa tujifunze kitu kidogo, ni kuhusu namna ya kutendea wokovu wako kazi kwa imani ama katika imani. Ni namna ya kutendea wokovu wako kazi katika imani ama kwa imani. Natumai kila mtu ameandika, si ndio?
Yeah.
Okay. Moja kwa moja tungependa tusome kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 12. Kuna mwenye amepata ama naweza soma?
Wafilipi 2:12. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, timizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
Inasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si kwa wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Tumsifu Yesu. Tunataka tuone ni jinsi gani mwamini anaweza jijenga katika wokovu wake. Tumsifu Yesu. Katika njia ya imani. Tunaona kwamba maisha ya mwamini, tunaona kwamba unaweza ukaandika. Tunaona kwamba maisha ya mwamini au maisha ya imani kwa ajili ya kujijenga, tunaona kwamba maisha ya mwamini au maisha ya imani kwa ajili ya kukujenga kuhusiana na kile Kristo Yesu amefanya kwa ajili yako na kwa ajili ya mwingine kupitia imani. Tunaona kwamba maisha ya mwamini au maisha ya imani kwa ajili ya kukujenga kuhusiana na kile Kristo Yesu amefanya kwa ajili yako na kwa ajili ya mwingine kupitia imani. Tunaona kwamba Yesu amefanya mambo mengi, hatuwezi tukasabua. Tumsifu Yesu. Ametutendea mema, amefanya mambo ya ajabu katika maisha yetu. Hatuwezi tukamlipa, hatuwezi tukahesabua ni mangapi ametenda. Tumsifu Yesu.
bali ni shukrani tu inafaa tumpe Yesu, maana yeye ametenda maajabu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu. Tuweze kusoma Hebrews chapter 11 verse 1 to 3.
Waebrania 11 kuanzia 1. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba kwa imani kila jambo linawezekana. Tumsifu Yesu. Elewa kwamba maisha ya mwamini ni maisha ya imani. Elewa kwamba maisha ya mwamini ni maisha ya imani. Siku zote mwamini ukikosa imani, sijui utatembea kwa njia gani. Tumsifu Yesu. Mwamini siku zote anafaa awe na imani katika kila jambo analolifanya. Tumsifu Yesu. Inafaa uelewe kwamba kila changamoto unazozipitia inafaa ujifunze kujitia katika imani. Tumsifu Yesu. Ndio mambo yote yakaweze kufanyika. Katika Hebrews hiyo tunaona kwamba ni imani ambayo ilikuwako kwa wazee kabla ya utimilifu wa ahadi ya Kristo. Tunaona kwamba ni imani ambayo ilikuwako kwa wazee kabla ya utimilifu wa ahadi ya Kristo kupata mateso, kufa na kufufuka, na hatimaye kwa ufufuo wake tukapata kuhesabiwa haki mbele zake. Tumsifu Yesu.
Amen.
Tumehesabiwa haki ni kwa ajili ya ufufuo wa Kristo. Asifiwe tena. Mwamini siku zote kupitia mateso ya Kristo, kufa kwake, kufufuka kwake, tukaweza kuhesabiwa haki. Tumsifu Yesu. Ndio maana tunasema kwamba ni imani ambayo ilikuwako kwa wazee kabla ya utimilifu wa ahadi. Tumsifu Yesu. Ya Kristo kupata mateso, kufa na kufufuka, na hatimaye kwa ufufuo wake tukapata kuhesabiwa haki mbele zake. Tumsifu Yesu. Kupitia ufufuo wake tumetolewa nuru gizani tukapelekwa nuruni. Tumsifu Yesu.
Hallelujah.
Tumekuwa nuru kupitia ufufuo wake. Ndio maana tunaitwa wana wa nuru. Tumsifu Yesu. Kinachozungumziwa pale ni imani ya hao wazee ambao kwao ilikuwa ni hakika ya mambo waliokuwa wanatarajia, kwa sababu utendaji ilikuwa haijafanyika bado.
Yes.
Tumsifu Yesu.
Hallelujah.
Naona kwamba kinachozungumziwa pale ni imani ya hao wazee ambao kwao ilikuwa ni hakika ya mambo waliokuwa wanatarajia, kwa sababu utendaji ilikuwa haijafanyika bado.
Hallelujah. Yes. Yes.
Tumsifu Yesu.
Hallelujah.
Tunaona kwao kwamba utendaji haukuwa umefanyika bado. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini nasi tunaamini kwamba utendaji huu nasi. Tumsifu tena.
Amina.
Tunayo hakika ya mambo ambayo tunayatarajia. Tumsifu Yesu.
Mm.
Tusikufe kwa na imani, bali tuzidi kila wakati tukatembee katika njia ya imani, ndio kila mambo yakaweze kuenenda sambamba. Tumsifu Yesu.
Amen.
Unaweza ukaona katika Waibrania hiyo hiyo katika mstari wa 39, hiyo tu chapter 11 39 to 40.
Waebrania 11:39. Watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
Mm. Mm. Yeah. Hallelujah.
Asifiwe tena.
Yeah.
Na watu hao wote wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao. Tumsifu Yesu.
Amina.
Walishuhudiwa kwa sababu gani? Ya imani yao. Tumsifu Yesu.
Mm.
Wangekuwa hawana imani hawangekuwa wameshuhudiwa. Tumsifu tena.
Yes.
Ni kwa sababu walikuwa na imani.
Man.
Wakishashuhudiwa Kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora. Tumsifu Yesu.
Amina.
Yesu tunaona kwamba ametuwekea kitu kilicho bora ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
Hallelujah.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Asemi kwamba sisi tumekamilishwa peke yetu. Tumsifu Yesu.
Yeah.
Bali sisi wote tumekamilishwa pamoja nao. Tumsifu tena.
Yes.
Tunaona kwamba kwa Mungu hakuna jambo mara wewe ni wa mwisho ama wewe ni wa kwanza. Tumsifu Yesu.
Hey.
Sisi wote tuwafanana mbele zake. Tumsifu Yesu.
Yes.
Hakuna wa kwanza, hakuna wa mwisho. Tumsifu Yesu.
Amen.
Ukifanya leo na ufanye kesho, sisi wote tunafanana, si ndio?
Ni kama mfano wale ambao wale wasee wananenwa hapa. Wakati Kristo anafufuka, alifufuka pamoja na wao. So unakuta kwamba sisi na wao tofauti tu, hao wameshapewa mwili mpya, lakini katika kazi ya ufufuo ni ile ile moja. So tunafanana, hakuna wa mwisho na wa kwanza, tutakuwa kitu kimoja kule. Right.
Amen.
Hata sisi Paul anasema kwamba tulikufa pamoja naye tukafufuka pamoja naye.
Pamoja naye.
Yes.
Kwa hivyo sisi wote tunafanana, si ndio?
Yes.
Hakuna wa kwanza, hakuna wa mwisho. So usianze kusema au mi ni wa kwanza, wengine ni wa mwisho. Hapana. Kwake Yesu sisi wote tu pamoja. Tusifiwe tena.
Amen.
Kwake Yesu hakuna wa kwanza, hakuna wa mwisho. Sisi wote tu pamoja. Tunaona kwamba imani yao ilikuwa ni ushuhuda wa mambo waliokuwa wamekiona. Tumsifu Yesu. Ni ushuhuda gani walikiona? Waliona ushuhuda ya kutukuzwa, kushuhudiwa. Tumsifu Yesu. Ushuhuda wa mambo waliokuwa wamekiona, na pia walikuwa na uhakika wa hayo mambo katika uhalisia wao. Hivyo mwamini aliye ndani ya Kristo siku zote tuwe na imani. Hivyo mwamini aliye ndani ya Kristo siku zote tuwe na imani kwa kila jambo pamoja na upendo, kwa sababu vitu hivi viwili vinaendana pamoja. Tumsifu Yesu.
Amen.
Imani bila upendo haziwezi zikatembea. Tumsifu Yesu. Inafaa mwamini ajifunze kuwa na imani kuenendana pamoja na upendo, kwa sababu upendo pale inakusaidia kutambua mambo mengine. Tumsifu Yesu. Upendo pale inakusaidia kujua ni jinsi gani alipenda kila mmoja. Tumsifu Yesu.
Amen.
Na ukishakuwa na upendo utatambua kwamba utachoka katika kila jambo. Tumsifu Yesu. Utajitia nguvu, maana unayo upendo ndani yako pamoja na imani. Asifiwe tena. Tukumbuke kwamba inafaa ujifunze kuwa kila wakati kwamba imani inaendana na upendo. Tumsifu Yesu. Ndio maana pale tunaambiwa kwamba waliotangulia, tungesema hatuna upendo. Tumsifu Yesu. Tungesema sisi ni wa mwisho. Tumsifu Yesu. Lakini ni kwa sababu ya upendo ulio ndani yetu. Tumsifu Yesu. Imetufanya tukajua kwamba sisi wote ni pamoja ndani ya Kristo. Tumsifu Yesu. Imetufanya tukajua sisi wote hakuna wa mwisho wala wa kwanza. Tumsifu tena.
Hallelujah.
Nitasoma First Peter, Petero wa kwanza 1:8-10.
Petro wa kwanza mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 8. Naye mwapenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa, na muamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoonekana yenye utukufu, katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Tunaona kwamba naye mwapenda ijapokuwa hamkumuona. Tumsifu Yesu.
Mnampenda ijapokuwa mjamuona, si ndio? Ijapokuwa hamuoni sasa. Tumsifu Yesu.
Yes.
Mtu anaweza akasema yenyewe simuoni, sasa nitampendaje ambaye simuoni? Tumsifu Yesu.
Yeah.
Kwa sababu umuoni huwezi ukampenda. Tumsifu Yesu. Lakini ukitambua aliye ndani yako utakuwa na upendo, maana yeye wewe umembeba Kristo, naye maana yu ndani yako upendo umejaa zaidi.
Kristo.
Tumsifu Yesu.
Yes.
Ndio itakufanya umpende zaidi. Tumsifu Yesu.
Yeah.
Na ukubali kwamba wewe pamoja na Kristo ni kitu kimoja. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana Kristo anakaa ndani yako na yeye yu ndani yako. Tumsifu Yesu.
Yes.
Ndio maana itakufanya hata kama umuoni katika kwa macho, lakini unayo imani ndani yako ambayo inakufanya utambue kwamba Kristo amekupenda zaidi na pia wewe unazidi kumpenda zaidi. Tumsifu Yesu.
Amen.
Tunaona kwamba sasa mnamwamini. Tumsifu Yesu.
Yes.
Pia tunaona kwamba tunamwamini kupitia hiyo imani ndio inatufanya sisi tukampende na kufurahi sana kwa furaha isiyoonekana. Tumsifu Yesu, yenye utukufu katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu.
Amen.
Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Tumsifu Yesu.
Yes.
Tunaona kwamba manabii walichunguza chunguza na kutafuta tafuta habari ya nini?
Wokovu.
Ya wokovu, si ndio?
Neema.
Tunaona kwamba wamechunguza na kutafuta habari ya wokovu
In fact,
waliotabiri katika
tuelewa kwamba hii chapter verse 11 ya chapter 11 ya Waebrania haiongelei mambo ya kila imani tunaambiwa eti kwa imani utafanya, kwa imani utafanya. Hapa tunapewa specific ile ambacho hao imani yao ilikuwa nini. Mfano ukisoma vizuri, si wamekuja wakatuambia walikuwa na imani kuhusu ahadi ya Mungu, ambayo ahadi ya Mungu ilikuwa wokovu ambao utatolewa ama Kristo wakati atakufa na kufufuka na kuteswa kwake. So ile imani ambayo ilikuwa na wazee, huwezi kuja kuambia mtu eti imani, eti kwa imani atafanya ABCD. Sio imani iko hapa. Imani iko hapa, wao walikuwa wanatarajia kwamba Kristo atakufa na atafufuka. So hiyo ndio imani ya wazee. So usiweze mtu anakuja na kusomea mfano kama hiyo Waebrania anakuambia imani ilikuwa na uhakika. Hapo anaanza kukuambia maybe mfano kuna kitu ulikuwa unatarajia, aminia kazi, aminia mke, aminia sijui nini.
Aminia kazi.
Sio imani, hii imani hapa iko specific. Maana wanatuambia kwamba hapo Peter ama kwa Petro ndiye anatuelezea ni imani gani hao wazee walikuwa nayo. Na hata ukisema hata matoleo ya kina Habili wote wametajwa pale. So unaona kwamba ni hiyo ndio imani hiyo ilikuwa. So walikuwa wanatafuta ni habari. Sasa wao waliona kabisa. Ijapokuwa wao haikutimilika wakiwa, naona tunasema aliona hiyo siku akashangilia. So ni hizi siku ambazo tuko.
Waliona ufufuo wa Kristo.
Waliona ufufuo wa Kristo wakashangilia.
Mungu akimfufua Kristo ya.
So hiyo si imani nyingine wa mtu akuja akwambie ajenge imani ambayo anakwambia itarajia sijui nini. Utapanda ndege, utapata visa, utapata visa.
tarajia kubarikiwa
Alafu hao manabii kuanzia Habili, Habili ni nabii. Hao wote wenye wametajwa kwa hiyo Hebrews, wote unagundua, sio wote but wengi wao kuna hiyo aspect ya unabii. Ndio wanakuja wanatajwa hapo kwa hiyo verse 10 ya Peter. Anasema kwa habari ya wokovu huu walichunguza chunguza na kutabiri neema. Hiyo jina itawafikia hayuko kwa originals. Inafaa kuwa ile neema yenye mko nayo.
sasa
So unajua itawafikia inakaa ni kama kitu ya mbele.
ya mbele
So ni neema yenye walikuwa nayo tayari.
tayari.
So anasema ile hiyo neema yenye mko nayo tayari ndio ile neema yenye ilikuwa imetabiriwa na manabii. So anawaambia ile yenye ilitabiriwa imeshatimia.
Timia. Tunaona katika waraka wa Petero, tunaona ni jinsi gani manabii walikuwa wenye kutafuta tafuta na kuchunguza chunguza mambo yaliyokuwa yakihusu wokovu ambao Petro anawaelezea watu hawa kuwa imekuwa halisi kwao. Tumsifu Yesu.
Yes.
Hallelujah.
Tunaona wokovu tayari tunao, si ndio?
Amen.
Mm.
Si kuwa itakuja kutufikia. Tumsifu Yesu.
Amen.
Tunao wokovu tayari kwa sababu tunaona kwamba kila mmoja ambaye amemwamini Kristo tayari anao wokovu. Tumsifu Yesu.
Amen.
Manabii wanaozungumziwa pale ni wa kutoka Mwanzo hadi Malaki. Tumsifu Yesu.
Amen.
Maana ahadi ya wokovu imenenwa katika hayo maandiko ambao waliamini. Tumsifu Yesu.
Hallelujah.
Waliamini kitu ambacho hakikuonekana bado. Tumsifu Yesu.
Amen.
Lakini walijua hakika kuna jambo Mungu atafanya, na wakaanza kuamini kabla ya jambo lenyewe kutendeka. Tumsifu Yesu. Tunapaswa kuwa na imani na upendo zikaweze kuendana pamoja. Tumsifu Yesu, ili tuweze kuelewa kwamba Mungu ametenda katika maisha yetu. Katika Hebrews chapter 11 hiyo ya kwanza inasema ni kuwa mambo yote walioifanya ni kwa imani. Tumsifu Yesu.
Hallelujah.
Walifanya hayo mambo yote kwa imani.
Kwa imani.
Yaani matendo yao, maisha yao
Mm.
yote yalikuwa kwa imani.
Maisha yao ilikuwa kama ishara. Nakuta mmoja ametoa viatu anatembea hapo uji, vitu kama hizo. Mwingine anachukua mshipi, sijui anapeleka wapi, anakuja anazungumza kuhusu huo mshipi. Tunaona kuna yule aliwekwa ndani ya shimo pia,
Na Yeremia.
Jeremiah.
Hata na yake Esther ameenda wamefunga siku 3.
Hiyo mambo ya Esther yote.
Alafu siku ya tatu amevaa utukufu, anaenda kujiwasilisha mbele ya mfalme. Venye Yesu alienda kujiwasilisha mbele ya Baba after amefunga kutoka kwa wafu. Kwa unabii.
So ni unabii wote. Mtu na Jeremiah anawekwa ndani ya shimo lenye lina matope. Anakaa humo ndani na afi.
Anatoka
Akina Yohana ndani ya samaki siku 3.
usiku na mchana.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Tunaona hayo mambo yote walifanya ni kwa ajili ya imani, si ndio?
Yeah.
Kutembea kwao, maisha yao yote ilikuwa ni kwa ajili ya imani. Tumsifu Yesu.
Hata mwingine anaambiwa ataongezewa miaka 5.
Kupitia imani.
Watu wanabaki kuona miaka pale 5.
15.
Miaka 15. Lakini kuna kitu cha unabii hapo. Ukifanya study unaona kuna kitu cha unabii kinazungumzwa pale. Unaona leo watu wanaomba ati waongezewe miaka. Kwa sababu tu Ezekiel aliongezewa miaka 15. Sasa wanabaki kuona with the physical eyes. Lakini kuna kitu cha kinabii pale.
Ilikuwa kwa imani, ni kwa ajili yote yalikuwa kwa imani, kwa ajili ya kile walichokuwa wanakitarajia. Tumsifu Yesu.
Hallelujah.
Yote yalikuwa kwa ajili ya imani, kwa ajili ya kile walichokuwa wakitarajia, kwa sababu walikuwa na imani.
Na imani.
Kwao hayo mambo haikuwa halisi sana, lakini waliishi kwa hiyo imani. Siku zote waliishi katika hiyo imani, katika hiyo imani yao.
Wakafa nayo. Wakafa tu katika hiyo imani yao.
Katika muktadha huu, imani ni nini? Tunaona kwamba imani yao waliokuwa wakiamini hadi wakati walipokufa, wakingojea tu katika hiyo imani. Tumsifu Yesu.
Yes.
Tunaona kwamba imani ni mambo ama ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Tumsifu Yesu. Kwa sababu wao walikuwa wanatarajia kwamba siku moja Mungu atakuja kuwashughulikia. Tumsifu Yesu.
Yes.
Hadi walipokufa kama bado anaingojea tu katika ile imani. Tunaona katika mwandishi wa Ibrania Anaposema kwamba wao hawakukamilishwa pasipo sisi. Tumsifu Yesu. Tulisoma katika Waibrania mahali nasema I think ni 39 to 40.
39.
Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
Ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Tumsifu Yesu.
Hallelujah.
Ndio maana tumesema katika Kristo Yesu hakuna wa kwanza, hakuna wa mwisho. Tumsifu tena.
Amen.
Tunaona kwamba wao hawakukamilishwa pasipo sisi, manake ni watu walioshuhudia mateso, kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Yaani kile manabii waliona kama ahadi kwao ni halisi. Tumsifu Yesu.
Amen.
Wanathibitisho pia sisi tunao ushahidi tosha, kwa sababu kilichotolewa na Kristo kimekuwa halisi kwetu. Tumsifu Yesu.
Hallelujah.
Kilichotolewa na Kristo kimekuwa halisi kwetu pia. Tumsifu Yesu.
Amen. So tuna hata Yohana Mbatizaji kama nabii, ama nabii wengine waliona Yesu akija katika akija duniani, atapitia mateso, atakufa, atafufuka. Sasa Yohana yeye kile manabii wengine walikuwa na kiona kwa umbali, yeye alikiona, alimuona Yesu mwenyewe sasa ndio huyu. Lakini bado hakupokea kitu halisi, alikufa before apokee kitu halisi. So manabii tu wote wa Agano la Kale, hata Yohana Mbatizaji yuko humo ndani, aliona kwa macho wokovu ndio huu, lakini huo wokovu hawakuupokea wokovu halisi, alibaki kwenye ahadi ya ule wokovu.
Hakuupokea akitarajia
Sasa yeye ni mmoja amekufa akitarajia kile Mungu atafaa.
atafanya.
Ndio ile Yesu anasema kati ya manabii wote, anasema Yohana Mbatizaji ndio mkubwa kuliko wote.
Yeah. Yeah.
Sasa Yohana Mbatizaji alimuona Yesu kwa macho, au wengine wote hawakumuona.
Yeah. Hawakumuona.
Lakini anakuja anasema ndani ya ufalme, yule mwenye ni mdogo kabisa ni mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji. Kwa sababu ya ambaye ni mkuu kuliko manabii.
Ambaye ni mkuu kuliko manabii.
So yule ambaye yani ni mdogo kabisa kwa ufalme anakuwa mkubwa kuliko Yohana kwa sababu Yohana hakupokea kile alichokiona.
Yes.
Lakini yule mdogo katika ufalme amepokea kile ambacho Yohana alikiona. So japokuwa ni mdogo kabisa kwa ufalme, yeye anakuwa ni mkubwa kuliko Yohana Mbatizaji, na by implication pia anakuwa ni mkubwa kuliko manabii wote.
Yeah.
Ama hata unaweza sema upate mtu anasema ninaye Yesu ndani yangu, lakini huyo Yesu yeye hataki kukubali. Tumsifu Yesu. Hataki kuupokea huyo Yesu, na huko anasema yeye anaye Yesu ndani mwa.
Ndani mwake.
Utakuwa aje na huyo Yesu ndani yako na tayari unamkana tayari? Tumsifu Yesu.
Ama ukisema una Yesu ndani yako, ukianza kuelezewa namna Yesu anakaa ndani ya mtu unapinga.
Unapinga.
Ama swali unaulizwa, ulimpokeaje ndani yako? Alafu ile majibu yenye mtu anakupea majibu ya kushangaza.
Okay. Kule kuwa na Roho wa Mungu ndani yetu, kule kuwa na Roho wa Mungu ndani yetu ni ushahidi tosha kuwa Kristo alifufuka. Tumsifu Yesu. Alifufuka. Ndio maana hatuhitaji kuhakikisha kwamba Kristo alifufuka. Tumsifu Yesu. Maana tunaye Roho wa Mungu
Hallelujah.
Yes.
ndani yetu, na pia tunao ushahidi tosha inayotutawala. Ndio maana hatuhitaji kutafuta ushahidi mwingine kwamba Yesu alifufuka ndani yetu. Tumsifu Yesu.
Amen.
Maana tunaye ushahidi tosha ndani yetu, maana tunaongozwa na Roho wa Mungu. Tumsifu Yesu.
Hallelujah.
Maana tunaye Roho wa Mungu ndani yetu. Tumsifu tena.
Amen.
Ndio maana hatuhitaji kusema kwamba Mungu alifufuka tumtafute. Hapana. Tunatambua kwamba yeye tayari alishafufuka. Tumsifu Yesu.
Amen.
Kupitia mateso yake, kufa kwake na kufufuka kwake tulipata wokovu. Tumsifu Yesu.
Na ile wakati ulipoamini. Tumsifu Yesu.
Yes.
Unaye ushahidi tosha kwa Kristo kwamba yeye anakuongoza kila wakati. Tumsifu Yesu.
Amen.
Tunaweza soma John chapter 7 verse 37 to 39.
Yohana 7:37. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai kutoka ndani yake. Na neno hili alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Hata siku ya mwisho, tumsifu Yesu. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, tumsifu Yesu. Mtu akiona kiu, tumsifu tena, na aje kwangu anywe. Tumsifu Yesu. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambayo wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Tunaweza soma hadi 46.
40 anasema, basi wengine katika mkutano walipoyasikia maneno hayo walisema, hakika huyu ndiye nabii yule. Wengine walisema, huyu ndiye Kristo. Wengine wakasema, je, Kristo atoka Galilaya? Andiko alikusema ya kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi na kutoka Bethlehemu, mji ule aliokaa Daudi. Basi kukaingia matengano katika mkutano kwa ajili yake. Baadhi yao wakataka kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyosha mikono yake ili kumshika. Basi wale watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anavyonena.
Tunaona kwamba Kristo ananena juu ya kumwamini. Tumsifu Yesu. Ni yeye tu ambaye ananena maneno haya. Tumsifu Yesu. Ndiposa tunapaswa kuwa na imani ndani ya Kristo. Tumsifu tena. Tunapaswa kutembea katika imani kama wana wa Mungu. Katika kila jambo tunalofanya, inafaa tutende katika imani. Tumsifu Yesu. Ni kwamba
Kuna kitu nimeona hapa. Fundisho la kweli, kumbe fundisho la kweli linaweza likaleta matengano bado. Maana Yesu kafundisha hapa kweli za Injili, matengano ikatokea. Maana kila mtu alikuwa anaamini tofauti.
tofauti
Sasa ilileta shida. Wakatafuta hata kumshika kwa sababu ya kila ambayo. So unaweza ukafundisha, haina maana tukifundisha kweli ati kweli itapokelewa na kila mtu.
na kila mtu.
Unaweza hata alikwa kanisani mahali ukaenda kuhubiri ikaleta matengano pale. Ni nature ya fundisho tu. Ni nature ya fundisho, hufai kujihukumu, no. Ilifanyika, Yesu alikuwa anafanya ibada vile tunavyofanya ibada.
Yeah.
Maana ilikuwa ni wakati wake bado akifanya ibada zake. So yeye anafundisha, hana ubaya na mtu, analeta tu kweli za Injili. Na hapo utakuta kulikuwa na Mafarisayo waliokuwa wamepopea kwenye dini. Wamesoma vitabu vya kutoka Mwanzo mpaka Malaki, wamepopea kabisa, hata anaweza soma overhead. Lakini bado Yesu anapoleta kweli inakuja inawakorofisha akili zao. Wanaona mambo ambayo wameamini miaka mingi, wanashangaa leo hii mambo haya ambayo tumekuwa tukiyasoma sisi tunapata ufunuo huu, wewe unakuja na ufunuo mpya. Sasa inaleta matengano katikati ya watu.
So injili haina maana ukinena cha kweli watu wote watakipokea. Hata wale wameishi kwa wokovu wanaosema wana Yesu ndani yao, bado tu inaweza ikaleta matengano katikati yao, mpaka na mabishopu inaweza ikaleta shida, wakainuka na kodi zao wakakwambia hicho ulichokisema sio sawa.
Yeah. Na si kila mtu anakubali kweli.
Yes.
Tutambue hivyo kwamba kuna hata ule ukimwambia, hata kama anafahamu, anaifahamu ndio, lakini hajakiamini kutoka kwa moyo wake. Tumsifu Yesu.
Amen.
Inaweza fika wakati hata akageuka. Tumsifu Yesu.
Hallelujah.
Ndio maana si kila mtu anaweza kukubali ukweli. Ni kwamba roho inaonekana katika kutukuzwa kwa Yesu. Manake ni kuwa sisi tumepokea kile ambacho wao waliamini. Tumsifu Yesu.
Amen.
Tumekipokea ambacho wao walikipokea. Tumekipokea kile ambacho wao waliamini kama ahadi. Kwa hivyo wao walipokea roho, hawangekamilishwa pasipo sisi, kwa sababu kwa Kristo hakuna wa kwanza na wa mwisho. Sisi wote tuko the same. Tumsifu Yesu.
Yes.
Hivyo basi tunaona wazee hawa walifanya waliofanya kwa sababu waliamini Kristo Yesu katika maisha yao, katika kutembea kwao, au waliamini. Tumsifu Yesu.
Yes.
Kupitia imani yao hadi wakati walipokufa wakiamini tu vile vile. Tumsifu Yesu, kuwa Kristo siku moja atawajibu. Tumsifu Yesu.
Maanake Yesu kama angefufuka, hao jamaa wangekuwa walipotea tu.
Angepotelea
Lakini kwamba waliamini katika ufufuo wake na ulipotimia, maanake waliokolewa kutoka mautini.
wa Kristo. Yeah.
Lakini kama Yesu angefufuka, wangekuwa wako kwenye mchanga tu. Wangekuwa mautini milele.
Kwa hivyo muamini siku zote, tambua kwamba hakuna wa mwisho wala wa kwanza. Tumsifu Yesu.
Hallelujah.
Sisi wote tunafanana mbele zake. Tumsifu tena, na tukazidi kutembea katika njia ya imani. Usikwame nyuma kwa sababu hauna imani. Tumsifu Yesu. Ni kujitia tu kwake Yesu.
Hallelujah.
Tumsifu Yesu. Na ambapo neema inatosha, inazidi kukutia nguvu katika kila jambo unalolifanya. Tumsifu Yesu. Na ukazidi kumwamini kila wakati katika kila jambo. Mwamini kwamba Yesu katika utimilifu wake alitenda kusudi lake la kutupa uzima wa milele. Tumsifu Yesu.
Hallelujah.
Ndiposa tunasema kwamba Yesu siku zote katika imani anatenda mambo sawasawa. Tumsifu tena. Na tayari upendo ulio ndani wetu inatufanya sisi tukawe na imani. Tumsifu tena, na tukaweze kutembea katika neema ya Yesu Kristo.
Amen.
Natumai kwa leo tutafikia hapo, but tutaendelea next time.
Amen.
Mzidi kubarikiwa zaidi na zaidi. Kristo awe nanyi.